Unajua watu wengi hamjui shetani yupo. Mnajua shetani yupo kwa imani, shetani yupo kwa kuwepo kabisa. Shetani yupo kwa kuwepo kabisa. Mimi shehe wangu namfahamu shetani. Na mimi namfahamu shetani, sio kwa kumfahamu kwa maandiko, kwa kumuona. Mpaka siku moja nikabidi nikimbie kwenda nyumbani. Ilikuwa siku ya mkesha wa kuamkia Jumamosi. Wakati huo sasa mimi naanza kufufua wafu. Na iamuru kuzimu waachie uliowameza. Naita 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 naita, njoo njoo. Kwenye mkesha wa usiku. Ilikuwa watu wachache. Niko kwenye ofisi pale. Natoka nje naangana kumfufua mtu. Mimi nimeng'ang'ana watu kuwafufua shehe wangu. Kwa sababu Biblia inasema fufueni wafu. Wewe unaomba kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Amen, amen. Kazikeni mapenzi ya Bwana. Wenzako sio hivyo. Wenzako tunauliza kwanza jina lake anaitwa nani? Hatuna haraka. Bwana anaitwa Lazaro. Ili wakati wa kumuita niite Lazaro njoo huku nje. Wewe unaitaka njoo bila kujua jina. Jambo la pili, ana miaka mingapi? Ana miaka 30. Huyu mwenye miaka 30 hatakiwi kufa. Biblia inasema kwamba Mungu ametupa miaka 70, kama tuna nguvu sana 80. Kwa hiyo wa miaka chini ya 70 anatakiwa kuitwa. Ameingia kwenye sifa za kuitwa. Unanielewa eh? Unaelewa? Ukisikia ana 81 unaona huyu mwacheni aende. Huyu mwacheni aende. Amemaliza pension. Labda usikie kwamba kwa mimi nikaanza kuwaita. Bwana, nimetoka kwenye naita, nikawaona watu kanisani kama huyu. Mmoja amesimama pale, mwingine amesimama pale. Na waona kwenye asubuhi kwenye mkesha, mkesha, mwingine pale. Kwenye macho yake anatoa mionzi. Unavoona kabisa mionzi kama taa, unakuja kwangu. Mwingine ananipiga huku, mwingine hapa, mwingine huku. Wako na wanaotoa moshi na wafahamu ni washirika wangu wa kanisani wa siku zote. He, amekaa mahali anatoa mionzi. Mionzi unajua ni kama unavyoona taa wakati wa usiku. Ananipiga huku, ananipiga hapa, ananipiga hipi. Yaani nikapigwa mara moja nikadondoka chini. Niko chini pale nikamwangalia, kulikuwa na pasta mmoja amedondoka, pasta wote wamelala. Wote wamelala. Wote sio kulala kwa umepata usingizi, unadondoka ti ti. Unaanguka kama mnazi au fenesi. Mimi baadaye nikajikongoja nikaamka. Wale wameacha kupiga mionzi wanacheka. Wa kanisani. Wanacheka. Wanaongea. Alafu huyu anawasiana huyu, anawasiana huyu, anawasiana huyu na huyu, wamenizoea, wananiambia mpaka ufe. Unaungana na wafu na wawaita. Utaungana nao leo. Hawa sinawafahamu, namfahamu, sio kwamba ni mtu mwenye dhambi. Sio kwamba ni mtu labda ni mwenye dhambi au mbaya au mchawi. Si mchawi. Ila shetani amekuja, amemnyofoa yeye ndani, ameamua kukaa mwenyewe. Bwana we. Nikasema kitu kile, nikaenda kumnyanyua. Bihagazi alikuwa nafikiri shepherd wakati ule. Namnyanyua hivi juu, hawezi kunyanyuka. Tikisa hivi, Bihagaze chini. Na mwingine tikisa chini. Tikisa, unapiga hivi chini. Walikuwa wako macho kama dakika moja iliyopita. Wote wamelala. Alafu yale sasa yananiambia umebaki peke yako, tukunyoshe sasa. Huna mtu wa kukusaidia hapo ulipo. Huku napigwa, huku napigwa, huku napigwa, huku napigwa. Ninauliza Mungu uko wapi? Wananiambia hayupo. Mungu hayupo. Tupo sisi. Tumekuja kukunyosha. Mimi najua sasa mimi ndio kiongozi mkuu wa huduma, nitaenda kuombewa na nani? Maana watu wengine wakiwa na shida wanakuja kwangu niwaombee. Naenda kuombewa na nani? Shehe wangu ikabidi nikimbie. Kwa sababu nimeomba maombi yote. Nikakimbia, kulikuwa na kabanda bana, nikaenda kuingia ndani. Nikakuta kasichana kadogo kalikuwa anaitwa Ruth Marek.
Kadogo kalikuwa kanaomba, nikamwambia, nikapiga magoti, niombee. Akasema mimi siwezi kuombea baba. Niombee wewe. Wewe niombee wewe. Mimi siwezi kuombea. Weka mkono. Nikauchukua mkono wake nikaweka juu ya kichwa changu. Kananiuliza nisemeje? Yaani mimi ndio naanza kukafundisha, kakiwa kananiombea kasemeje? Nikakimbia, nikaenda kuingia kwenye gari. Bahati mbaya gari niliyokuwa nayo ni ya kusukuma kwanza ndio iwake. Lakini bahati nzuri wakati kwenye mkesha nimeipaka kwenye mteremko hivi hapa. Kukanyaga clutch, accelerator, pick up ikawaka. Nilitimka kuingia kwenye barabara. Kipindi hicho barabara hii sio barabara nne, ni barabara moja tu. Hii barabara unayoiona njia nne imekuja tukiwa hapa. Tuko muda. Tumeona mengi. Sasa mimi naondoka kwenda nyumbani sasa. Mle njiani nakimbia sasa kwa sababu wale wanampiga bado. Mle njiani nakimbia ni wakimbie. Kwenye barabara kuna watu wamesimama hivi. Sasa naogopa nikimbia sindawagonga. Sasa watu mbona wamekaa barabarani? Yaani mimi natakiwa nikimbie, nimezuiwa barabarani, wamejaa watu. Nikaamua mimi kwa haya nilionayo ya kifo acha niwagonge bwana. Kumbe hakuna watu. Nataka mgonge mtu hayupo, nagonga hayupo, nagonga hayupo, lakini wapo tu. Nagonga hayupo, nagonga hayupo. Nikasema niendelee kuwagonga mpaka nyumbani. Kumbe hakuna hata watu. Ila nawaona watu, lakini ni watu wa aina yake. Baadaye nikagumbua majini. Nyumbani nilikuwa nakaa Kunduchi Bichi mpaka nyumbani. Kufika nyumbani nikapiga honi, mlinzi afungue geti, afungui, nikagonga geti pa! Piga geti likadondoka chini la chuma. Naingia nyumbani hata gari haijasimama vizuri, nimeshashuka gari inaendelea. Naingia ndani nimesweat. Grace ananiambia nini? Niambia niwekee mkono. Sijalala kama siku nne, nilikuwa naomba siku nne mchana usiku. Naambia usiponiwekea mkono wataniua, watanimalizia. Kina nani? Weka mkono mama. Anaweka raba sheke. Hiyo ilikuwa Jumamosi kuamkia Jumapili. Grace akaniombea, nikapata angalau usingizi wa dakika 5. Nikaamka. Imefika saa 3, ibada ya Jumapili inaanza. Na mimi ndio natakiwa kuhubiri na nimekimbia uwanja wa mapambano. Nikampigia simu Pastor Max. Pastor Max, uko wapi? Niko kanisani. Kati ya wale walikuwa wamelala. Nikamuuliza fulani alikuwa anatoa moto. Fulani yupo kanisani yumo? Asema yupo. Na fulani yupo? Asema yupo. Na fulani yupo? Yupo. Kama watu 9 hivi. Wapo kanisani, wapo kwenye ibada imeanza na wapo. Sasa sijamwambia mtu nini kinaendelea, nikamwambia watoe kanisani. Tafuta kibanda fulani wafungie kwenye kibanda hicho. Ni watu wazima. Ananiuliza kwa nini baba? Namwambia fungia watu wewe. Siniulize maswali mengi. Akawachukua wale akawaingiza kwenye kibanda kwamba mkute mnaomba. Kwa nini sisi tulikuwa ndio mkute mnaomba? Akaniambia nimewafungia ndani. Mimi si nikaja sasa. Na mimi sitaki kuchoka. Na mimi nataka yani ni afadhali nife, siwezi kuacha hivi hivi. Ila najiuliza Mungu kaenda wapi? Swali langu kubwa kubwa sana. Au hayupo? Mungu kaenda wapi mpaka hawa mpaka nawakimbia? Sasa natakiwa kuhubiri, watu wapo wamejaa, na wale walikuwa wananipiga nao wamo. Narudi wamefungiwa ndani. Nikarudi kanisani. Kurudi kanisani nasimama kuhubiri. Pale walipokuwa wamefungiwa kuna vitundu vya misumari kwenye mabati. Wale watu wanachungulia kwenye kaka katundu ka msumari kale, wanatuma mionzi madhabahuni hapo. Nikamuita tena, nilimuita. Nikaona unaona vitundu vile pale kavizibe, naonekana kama kichaa yani. Babu umekuaje? Nikasema ziba, yani sina muda wa kuongea. Mimi nikwambia ziba ziba bwana, usiniulize maswali. Wakaziba. Nikawa na nafuu. Sasa nataka kuhubiri. Akatokea mjusi.
Wale mijusi wadogo wadogo. Amesimama pale juu. Anatumba mionzi hujawahi kuona kuliko ya wale sasa. Kamjusi kadogo tu kanafanya hivi, kaifanya hivi. Mimi nainama hivi. Kanatokea kamjusi kingine huko. Yaani niko kama hivi nahubiri katika jina la Yesu, watu wanashangaa. Ni nini? Simuone mtu anaenda hivi. Wafika wakicha. Kimetokea nini? Nashindwa tena kuambia watu pigeni mijusi hiyo. Nikakatiza ibada. Jamani asanteni, imbeni. Nikaenda ofisini. Nikaenda kumwambia Mungu, Mungu nini? Mungu ndiye akanitokea sasa. Akaniambia nimeruhusu ili kukuonyesha kwamba nguvu za shetani zipo. Bila nguvu za Mungu hakuna anayemweza shetani.